Sasa kuzitazama habari mbalimbali za kimichezo, tuanzie hapa nyumbani Tanzania. Taarifa ya kwanza moja kwa moja ambayo tunaitazama ni kuhusiana na mchezaji ambaye ni Luis Miquissone. Luis Miquissone bwana asitisha mkataba na Al Ahly ya Misri. Ni taarifa hiyo ambayo imetokea nje, lakini inamuhusisha kutua ndani ya kikosi cha Simba wekundu wa Msimbazi. Ni kwamba winga wa zamani wa Simba Luis Jose Miquissone mwenye miaka 27, raia wa Msumbiji, amevunja mkataba wake na Al Ahly ya Misri kwa makubaliano ya pande zote mbili. Miquissone alijiunga na Al Ahly ya Misri akitokea Simba ya Tanzania, lakini amekosa nafasi ya kucheza toka aondoke kocha Pitso Mosimane, na sasa amevunja mkataba ili aende sehemu atakayopata nafasi ya kucheza. Miquissone yupo mbioni kurejea kunako klabu yake ya zamani Simba baada ya kuripotiwa kufikia makubaliano ya maslahi binafsi na wekundu hao wa Msimbazi kutokea Dar es Salaam. E bana, Gabagambi mtaalam kwelikweli bwana, hebu ndio kwamba tutamuona ndani ya uzi wa Simba Jose Luis Miquissone, kama ambavyo tumesikia msemaji akizungumza kwamba kuna jambo litakwenda kutendeka.
Wakati nilikuwa na swali moja, kama inatokea leo Luis Miquissone, klabu ambayo au yeye Miquissone ni yani chaguo lake la kwanza, klabu ambayo ya yeye kwenda kucheza itakuwa klabu gani?
Ndio. Ndio. Kwa lazima kuwe na machaguo ama machaguzi yale.
Yes, kwa sababu gani?
Unachagua.
Moja ya vitu ambavyo huwa mara nyingi wachezaji wanaviangalia ni kupata mchezaji kutoka sehemu ambako anakosa nafasi, kwa sababu unapokuwa katika klabu upate nafasi ya kucheza, mara nyingi huwa una drop kiwango, huwa kina drop, lakini huwa unaangalia, je, kama ukitoka hapa utakapoenda katika klabu ambayo ni klabu gani ambayo utapandisha kiwango kwa haraka?
Sawa.
Ni moja kwa moja tu chaguo la kwanza itakuja Simba, yaani lazima tu itakuja Simba. Kwa sababu gani?
Sawa.
Ni klabu ambayo kwanza itampa nafasi ya kucheza kutokana na imani yao jinsi alivyoondoka, wanamtambua Miquissone.
Sawa.
Ni sehemu ambayo atakapokuja hatakuwa hana pressure kubwa ya kuona kwamba na pressure sijui waniamini wakati wananifahamu.
Sawa.
Kwa hiyo ndo sehemu sahihi na sehemu ya kwanza kwenda kwa Miquissone kwenda kupandisha kiwango chake yeye kama yeye. Of course hatuwezi kusema kama Miquissone anaweza akadrop kwa sababu hajacheza kwa muda mrefu katika, alikuwa kwa mkopo katika klabu ya Aba. Baada ya kutoka Ahly walimpeleka Aba kwa mkopo, lakini akarejea Ahly akupata nafasi, ndipo wanaamua kumaliza naye sasa kwamba kumwachia ende huru, kwa sababu FIFA wanawalinda wachezaji kwa ikiwa mchezaji hapati nafasi mara kwa mara, naona uwezo wa kumtoa, lakini kwa mkopo umeshampeleka, mwisho wa siku hajadeliver kile ambacho ulikuwa unakitaka, wanayo nafasi ya kuweza kumsikiliza na kuweza kumpatia anachokitaka yeye.
Sawa.
Kwa hiyo nafikiri Ahly wameliangalia hilo na wameweza kumpa kitu ambacho Miquissone anakitaka, sio?
Ndio.
Final tunaangalia klabu gani ambayo inamhitaji Miquissone na klabu gani ambayo inaweza ikamchukua kwa urahisi.
Ndio.
Hatuzungumzi kwa kile ambacho klabu itampatia Miquissone au Miquissone anahitaji kitu gani, kwa sababu uwezi ukasema kwamba nahitaji kitu hiki ikiwa hatujaona, hatukurudishi kwa sababu ya performance uliotoka kwenye klabu ile, ila tunakurudisha kwa sababu tunakufahamu ushawahi kutumikia hapa.
Ndio. Ndio.
Sio, naelewa vizuri?
Ndio.
Wakati Chama anarudi Simba, hakurudi kwa sababu Chama alikuwa na kiwango cha kwenda kurudi Simba, isipokuwa alirudi kwa sababu Chama alishawahi kuitumikia Simba na anamfahamu kwa kiwango kikubwa.
Ndio.
Wakati Heritier Makambo anarejea ndani ya Young Africans, Makamba hakurejea kwa sababu Yanga alikuwa na performance nzuri, ila alirejea kutokana na kila alichowahi kukifanya ndani ya Yanga, sio? Sasa kuja ku perform vizuri au kuto kuperform, hayo ni matokeo baada ya kurejea. Maana yake kwamba Chama asinge perform, ndo maana unaona hapa kulikuwepo na mkanganyiko wa mikataba kati ya Simba na Chama, kwa sababu wakati Chama anarejea ndani ya Simba walikuwa waamini kama angeweza kutoa product ile ambayo walikuwa wanategemea kutokana na performance aliyotoka nayo RS Berkane, sio?
Ndio.
Mwisho wa siku akaja akadeliver, sio? Lakini linapokuja swala la kukosea sasa kwamba yaani haja deliver kile ambacho walikuwa wanakitaka Simba, ina maana walikuwa na uwezo wa kumwachia Chama. Yaani kwa mkataba jinsi ulivyokuwa, ina maana Chama angeweza kuondoka free. Wamemwachia bwana, wewe hujafanya vizuri, ina maana tuna uwezo wa kuachia wewe, nenda katafute changamoto kwingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata Miquissone mwenyewe anavyorudi katika klabu ya Simba anarejea kwa historia ya zamani ambayo alishawahi kuitumia club, and then wanaamua kumrudisha wakiamini anacho kile.
Sawa. Sawa.
Lakini hatuwezi kuzungumza kama Miquissone ndo yule ambaye alikuwepo kwa sababu hatujaona, si ndio? Kwa sababu hapa anavyokuja Miquissone ana misimu miwili hajawa katika performance ile ambayo sisi tunamjua aliyotoka nayo Simba, kwa sababu hali hajacheza sana, kaenda aba vile vile hajacheza sana, and then anavyorudi ndani ya kikosi anakuta kuna wachezaji wengine wapya, kuna maingizo mapya mengine, kuna uongozi mpya ambao tunazungumza kwenye benchi ya ufundi.
Sawa.
Kwa hiyo ni lazima aje aoneshe kile ambacho alichonacho, kama je ana performance ile ile ambayo sisi tulikuwa tunamjua Miquissone yule yule, au ka drop.
Sawa. Ama kapotea. Ehe.
Kudrop kupo katika mpira.
Sawa.
Kwa hiyo nafikiri ni viongozi wa Simba na mashabiki ujumla, hii taarifa ya Miquissone inawapa pressure sana mashabiki na inafanya taifa kusimama kidogo kwa muda.
Ndio. Sawa.
Unaelewa? Kusubiri, of course kwamba kila linasimama kwa muda.
Kwa taifa linaweza likasimama.
Nani asiyemjua Miquissone?
Aha.
Nani asiyemjua Miquissone?
Ha.
Isaiteni umjui Miquissone?
Mimi namjua Miquissone.
Kwa taifa itasimama.
Sina Lazaro mfahamu Miquissone?
Naweza nikaamini, unajua kwa nini
Lazaro sasa shinidi kumfahamu Lazaro yeye.
Lazaro mfahamu Miquissone?
Mi naamini anachokizungumza Gaba kwa sababu moja.
Sawa.
Unajua Miquissone kwa alivyotengeneza jina lake kwenye ardhi ya Tanzania ni mchezaji ambaye mara ya kwanza tumeanza kumshuhudia akiwa na kipiga dhidi ya UD Songo dhidi ya Simba, ambapo alihusika kwenye kwa kuwanyima Simba kusonga mbele kwenye hatua inayofuata,
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Kuwaondosha kwenye mashindano.
ya kuwaondoa kabisa kwenye mashindano, sawa.
Kuwaondosha kwenye mashindano.
Ndio.
Kwa hiyo inakuonyesha kwamba ni mchezaji wa namna gani, lakini pia baada ya kuja kwenye ardhi ya Tanzania ndani ya klabu ya Simba kuna kazi kubwa ambayo aliifanya ndani ya klabu ya Simba. Kuna combination nzuri ambayo alitengeneza pamoja na Chama pamoja na baadhi ya wachezaji kama wakina Emmanuel Ladodo kwamba walicheza kwa msimu mmoja, na
Bwalia.
Sawa.
ukijaribu kuangalia kwa engo hiyo hiyo moja kwa moja inadhihirisha kwamba kwa kiasi gani watu wanamsubiri kwa hamu. Mashabiki wengi wa Simba toka msimu uliopita walikuwa wanamzungumza sana Chama Miquissone, na ukipita kwenye peji ya Luis Jose Miquissone, komenti nyingi kwenye posti zake ni come back, rudi nyumbani, ndio kitu ambacho kila siku kipo, arudi nyumbani leo hivi, kesho kutwa vile ile.
Sawa. Ndio.
Kwa ni jambo ambalo pia kama mwanamichezo yoyote kwenye ardhi ya Tanzania nadhani kwamba usajili ambao anausubiria kwa hamu zaidi, awe mshabiki wa Simba, awe mshabiki wa Young Africans, awe mshabiki wa Azam FC ama Mtibwa Sugar, wengi wanatazama kwamba nini kitakachotokea kwenye hizi siku takriban 10, 12 ambazo zimesalia kwenye issue nzima ya usajili, kwamba
Ndio. Sawa. Hivi zimebaki siku ngapi bana?
nadhani unafungwa mwishoni mwa mwezi huu tarehe 31,
Si usajili na ile ulifunguliwa mwezi wa tarehe 1 mwezi wa 7.
tarehe 1 yeah, mwezi wa 7, bado mwezi mmoja, siku
Ina maana bado mwezi mmoja ujue. Ni siku 61.
Siku
61, yeah.
Siku 61.
61, sawa.
Kwa hiyo
Ila kwenye usajili hapo tunaangalia katika upande wa CAF, ina maana bado siku 10 na kitu kwa dirisha la CAF kufunga.
yeah, bado siku 10, ndio maana nasema yes.
Ehe.
Kwa hiyo mimi ninachoamini kwa hizi timu zetu za Simba, Yanga ambazo tunazitazama zaidi kwenye issue ya usajili, wao bado siku 10, 12 ndio siku ambazo zimesalia.
Sawa.
Kwa hiyo nadhani kwamba ni kipindi ambacho wengi zaidi wanatazama kwamba Simba itamshusha nani mara ya mwisho, tunaisikia kule jezi namba 6, lakini ukirudi upande wa Simba kwamba zaidi sana wanamtazama Luis Jose Miquissone.
Sawa.
Na kama umepita pita mitandaoni, kuna posti ya MOHAMMED Dewji Mo ameweza pia kutweet kuhusiana na mchezaji kwamba inawezekana pia tukamshuhudia akirejea kwenye ardhi ya Tanzania, na ni moja kati ya usajili ambaye nadhani kwamba utaita sana, na inawezekana pia nadhani kwamba utakuwa ni usajili ambao utahit kwa kiasi kikubwa, lakini pia utazungumzwa kwa sababu ni usajili ambao umeanza kuzungumzwa toka ikiwa ni swala ambalo halijawa kubwa hadi hivi sasa amevunja mkataba. Nadhani kwamba hata ukipita kwenye media zingine nyingi zinazungumza zaidi leo ni Luis Jose Miquissone, Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo
Lakini issue yangu mimi Isaiteni, mimi issue yangu mimi niko sehemu moja, sio?
Ndio.
Unajua klabu kama ya Simba mara nyingi huwa wanazungumza kwenye kufeli katika vitu vidogo.
Sawa. Ndio.
Sawa. Klabu ya Simba ni klabu moja ambayo imejikamilisha sana, sio?
Simba hiyo imekamilika.
Simba imejikamilisha sana.
Ehe.
Ila kuna kitu kimoja ambacho mimi nahisi huwa wanakosea kwenda kuyapata mafanikio. Kwenye nini?
Kwenda kutafuta kusajili kwa sababu ya kitu fulani au kuna bidhaa ipo sokoni inapatikana kwa urahisi, lakini hiyo bidhaa si muhimu sana kwenye kikosi chetu. Si unaelewa vizuri?
Yeah.
Katika Simba Sports Club ambayo imemaliza msimu ilikuwa haina shida na kwenye eneo la mwisho, sio eneo la ushambuliaji, ilikuwa haina shida. Ndio maana katika takwimu Simba imeweza kufunga magoli mengi kwa msimu uliopita.
Yeah.
Imeweza kutengeneza magoli mengi sana msimu uliopita.
Yeah.
Kwa hiyo haikuwa na shida katika eneo hilo. Lakini kitu gani ambacho kilikuja kikafanya Simba iweze kufeli ni eneo ambalo lilikuwa la nyuma, ambalo tayari yani tunazungumzia defensive midfield ambayo ilifeli kwa upande wa Simba. Tayari ambapo nimezungumza Ngoma ameshatambulishwa Simba Sports Club, sio?
Yeah.
Ukumbuke mpaka tunapozungumza hapa Simba hawana kuhusishwa, yani hawana taarifa ambazo ni rasmi ambazo zinakuja kusema huyu anahusishwa rasmi kuja kuchukua nafasi na
Yeah. Yeah.
Ehe.
kuziba pengo la Aishi Salum Manula ndani ya klabu ya Simba.
Ehe.
Ukumbuke hilo ni eneo muhimu sana ndani ya kikosi ya goalkeeper.
La goalkeeper. Ehe.
Hilo ni eneo muhimu sana tunapozungumza, sio?
Ndio.
Lakini mpaka sasa hivi kulikuwa na tetesi goalkeeper kutoka Brazil, sasa hivi anahusishwa, yes.
Ehe. Yule Kaiku yule.
Sasa hivi anahusishwa goalkeeper kutoka Kameruni kama sijakosea, ambaye anaweza kwenda ndani ya kikosi cha Simba.
Sawa. Sawa.
Leo ukija kuangalia Simba inahangaika kumchukua Miquissone ambaye ni mchezaji wa nje ujue, ambaye anakuja kuongeza idadi ya wachezaji wa kigeni.
Ehe. Ehe. Kwa haifai.
Yani kwangu mimi, yani kama mimi ningekuwa kwenye uongozi wa Simba, sio?
Eh. Eh. Eh.
Tayari tumeshaitengeneza Simba, tunaenda kupeleka tumeitengeneza timu ya Simba.
Ndio. Sawa sawa sawa.
Miquissone ni muhimu, lakini si muhimu zaidi kwa kikosi cha sasa hivi kuliko kumfikiria goalkeeper.
Ehe. Ah. Aha. Sawa.
Sio kama naeleweka vizuri.
Sawa.
Kama leo tupo na kina Chama, tupo na kina Sako, lakini kuna taarifa ambazo zimenifikia mimi kuhusu mchezaji huyo.
Mhm. Sawa. Ndio.
Tuna kina Banda, tumewaleta kina Onana, sio? Tuna kina Kibu Dennis, tunao wachezaji wengi katika eneo la final third, sio?
Sawa.
Sasa kama tunao wachezaji wengi ambao wakuweza kutengeneza nafasi na kufunga magoli, vipi yale maeneo muhimu ambayo sisi tunapaswa tuyaangalie kama tutaenda kucheza na tough, yani tukutana zile tough games, tutaweza kuzimudu.
Yeah.
Ina maana tough games unazimudu vipi? Uwe na viungo imara, uwe na beki imara, sio?
Mhm. Ndio.
Uwe na ukuta ambao ni imara wa kuweza kuendo mikiki mikiki ya klabu kubwa ambazo zinaweza kushambulia kwa nguvu, sio kwenda timu kuja Benjamin Mkapa ukaifunga goli moja goli mbili, timu ngumu, alafu ukasema mimi ni mfunga mkubwa. Ila uwe na timu ambayo leo umeweza kuifunga goli mbili Benjamin Mkapa, lakini ukienda nje, ukienda Morocco, ukienda Egypt, uweze kudefense kile ambacho uliweza kufanyaje, uweze kulinda kile ambacho uweze kukipata.
Mhm. Sawa. Mhm.
Lakini unashinda goli moja au unashinda goli mbili, ukienda nje unaruhusu goli zaidi ya mbili.
Mhm.
Kwa hiyo hilo ni eneo muhimu ambalo sisi tunalizungumza kwamba defensive midfield ambayo umempata kama Ngoma, umempata mbadala wa Ngoma.
Sawa. Ndio. Ndio.
Ngoma akiumia leo nani anaenda kucheza kwenye klabu ya Simba kama DM? Hakuna, si ndio? Unao ma central back, sio, ambao wapo ndani ya Simba. Kama wale wakiumia, replacement ni ipi ambayo ni sahihi ambayo inakuja kukupa wewe product kama ya wale ambao wanatoka?
Mhm. Ndio. Ndio.
Goalkeeping unaye Alisalum, sio? Yule Alisalum hana uwezo wa kwenda kucheza game kubwa, si tumeziangalia game zote.
Ali Salim.
Hana.
Ah.
Si tu, kwani wewe hujaona? Wewe hujaona game za Simba?
Mhm.
Umeziangalia, si ndio? Hana bado hajawa na experience ya kutosha kwenda kuzimudu game kubwa, pressure zile hajawa na uwezo huo.
Mhm. Sawa. Sawa.
Sasa kama hauna golikipa ambaye wa kuweza kuanza ndani ya kikosi chako, unamtafuta golikipa na unatafuta replacement yake. Kama ataumia leo, kama alikuwa anaumia Aishi Manula, kuna Beno Kakolanya alikuwa na uwezo wa kwenda kucheza.
Mhm. Sawa. Sawa.
Kuumia kwa golikipa namba 1 ndani ya kikosi cha Simba alafu replacement ikawa Ali Salim, ni uongo mkubwa, hauwezi ukafikia mafanikio.